Ni katika eneo bunge la Mwala, kaunti ya Machakos, wakati ambao Gavana Ndeti aliendeleza awamu yake ya mwisho ya kuchukua maoni kwa wananchi wa maeneo yale. Kwenye kikao hicho, gavana amesikitishwa na visa vya vijana kujitoa uhai. Ndeti akisema jambo hilo kama serikali ya kaunti watahakikisha wamepata suluhu. Usemi huu uliungwa mkono na DCC wa Mwala David Tiguta, akibaini wamekuwa wakihamasisha wakazi athari za kujitoa uhai.
So when a girl or a boy, don't kill yourself. It is not worth it. Na sisi tutakupeleka kazi. Mtawaleta, mimi niko na nyumba pale ya even gender based violence ama watu kama hao, tujue vile tunaweza kuwaweka, tuwachunge mpaka tuwa cancel, alafu akili zao zirudi nini timamu. Nitakuwa
Tulikuwa tumejikaza kupitia kwa Ngao kufanya campaigns, sensitization ili tuweze kuleta hii levels chini, and to some extent I believe we managed. But hivi majuzi tunaona hiyo trend imeanza kurudi na watu ambao wanajinyonga, research yetu kidogo inaonyesha kwamba ni vijana alafu kina wazee.
Tiguta vilevile akitoa wito kwa wenyeji kujiandikisha kwa mradi wa serikali wa Inua Jamii kwa wingi.
Pia iko na mpango, inaendeleza mpango ya kurejista wazee, watoto yatima na wale walemavu. Na hapa kwetu tutakuwa tarehe 11 kwa ofisi hii ya chief, tarehe 12 tutakuwa kwa ofisi ya MIU, na naomba wote mjitokeze, haswa wazee. Wazee tuna register wote ambao wako na miaka 70 kuendelea.
Kwingineko, aliyekuwa katibu wa wizara ya leba wakili Jackson Kala amesema tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC haifai kuingilia utendakazi wa magavana katika kaunti, akisema katiba imeipa serikali za kaunti uhuru wa kuajiri wafanyikazi.
Ati EACC wanaonya governors kwamba ati hawana mamlaka ya kuajiri watu katika counties, wanawawekea capping ati unaajiri watu wawili watatu. I want to state it here clearly that those actions are ultra vires. Katika sheria za Kenya, katiba inasema kwamba the national government na county government are completely independent na kila mmoja anafanya kazi through mutual respect and consultation. EACC waelezwe for as long as provisions of section 59 of County Government Act zimefuatwa, whereby the County Public Service Board has been consulted, governor ako na uhuru wa kuajiri watu ambao wamekuwa approved. Kwa hivyo
Anthony Muthiani, Undugu TV.